GACHAGUA umuwezi Kithure Kindiki. Na watu waliokwenda kwenye mkutano wa Kithure Kindiki hakuna mtu aliopewa pesa. Wewe ni mrongo, wasikia wivu, wasikia vibaya. Sisi tutamsapoti Kindiki, tutamsapoti Rais William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Niko katika bunge la Changamwe, bunge ambalo ni bunge la wananchi. Tuko katika eneo bunge la Changamwe. Nimekuja hapa kumjibu Rigathi GACHAGUA. Rigathi GACHAGUA, wewe twakujua ni mtu wa propaganda. Martha Koome yuko pale ki constitution. Katiba ndo imemweka Martha Koome pale. Wewe uko na kesi ya ufisadi, uko na kesi ya impeachment, uko na kesi ya mashamba ya ndugu yako ambaye aliokufa marehemu. Kwa hivyo GACHAGUA, usilete propaganda yako. Martha Koome yuko pale kikatiba. Wewe uko na kesi ya ufisadi. Alafu maneno unaozungumza kumkosea rais wetu heshima, kuwa asikanyage Meru. Meru Ruto ana shamba kubwa sana. GACHAGUA, wewe umepewa talaka, kwa hivyo pumzika. GACHAGUA umuwezi Kithure Kindiki. Na watu waliokwenda kwenye mkutano wa Kithure Kindiki hakuna mtu aliopewa pesa. Wewe ni mrongo, wasikia wivu, wasikia vibaya. Sisi tutamsapoti Kindiki, tutamsapoti Rais William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Tunashukuru William Samoei Ruto, jana alikuwa kwa Mombasa, amekuja kuwapokea watalii 600. Sisi kama watu wa Mombasa, watu wa tuktuk wamepata kazi, watu wa bodaboda wamepata kazi, watu wa taxi wamepata kazi, watu wa Uber wamepata kazi jana peke yake. GACHAGUA, wewe hujui kitu bana. Bebe bana, angalia mambo yako huko. Wachana na Kithure Kindiki. Sisi tunamtambua Kithure Kindiki ni mtu anaheshima, ni mtu yuheshimu watu wetu wa pwani. Rais anaheshimu viongozi wetu wa pwani. Kwa hivyo sisi tutasimama na Ruto. Hiyo propaganda yako sisi twaijua. Na tutakwambia GACHAGUA, tena tutakwambia hii mambo yako wewe peleka Kongo. Hapa huwezi kutisha mtu kabisa, huwezi kumtisha rais wetu. Wewe ni mtu mdogo sana, huwezi kumtisha rais wetu William Samoei Ruto. Wewe ni mtu mdogo sana. Watu wa mlima hawakutaki wote, wabunge wote wanamsapoti rais, magavana wote wanamsapoti rais, magavana 14 kutoka mlima wanamsapoti rais, maseneta wote wanamsapoti rais. Wewe kila ukikaa unatengeneza propaganda. Hii propaganda yako tumeshtukia. Martha Koome hana shida, Martha Koome si mwanasiasa. Wewe hata ufanye nini, Kalonzo usubuhi twampeleka nyumbani mapema. Tena Kalonzo mimi naona kwa rais wetu William Ruto ni on oppose, anapita bila shida yoyote, on oppose. GACHAGUA, tunakuheshimu, wachana na rais wetu William Samoei Ruto. Wewe ukuja Coast ndio uone maneno. Katika bunge letu la Changamwe, katika mjadala kuna Matano amechangia vizuri na kuna Mwashimba ndugu yangu pia amechangia vizuri. Nafikiri mpaka rais kuja hapa, sisi tulikutana hapa Ijumaa katika bunge tukazungumza mambo ya barabara. Aliyasema hapa ama hakuyasema? Aliyasema. Na mimi kitu ambacho nawaambia wanabunge wenzangu, ukiona vimeundwa ujue vinaolea, na ukiona jamaa wanakutana ujue mipango ishapangwa. Kama mwenzangu amezungumza, hakuna kitu muhimu kama shule, hospitali, barabara, kazi. Hivi ndio vitu ambavyo vatuhusu sisi wananchi wa chini. Sisi hawa ni tuwapigia debe, wakishapata wao washapata, lakini sisi wananchi letu litakuwa ni lipi? Huu ndio mjadala ambao tunataka tuzungumze. Mimi katika maoni yangu, sisi sote hapa wanabunge tunajing'ang'ania wenyewe Tafuta vibarua vyetu, kazi ndogo ndogo, lakini tukikutana hapa tunapeana mawazo. Hii Kenya yenda vipi? Hii Kenya, huu muungano tunaouona ni muungano mzito sana huu. Hii muungano hii ni muungano mzito sana. Hawa jamaa wako na kombaini kubwa sana, na mimi naomba kama wanabunge wenzangu, naomba pia nyinyi muchangie, kwa sababu vile nilivyoona leo, huu muungano ni muungano una mshindo mkubwa sana, na huu muungano hakuna kabila litaachwa nje, kila kabila litakuwa ndani katika huu muungano, kwa sababu nimeangalia kwa umakini sana, hakuna kabila limewachwa nje katika huu muungano. Tuliwahi kuzungumza hapa juzi, twamgoja baba, lakini baba leo si tumemwona Mombasa, si tumemwona sote baba Mombasa, na tumeona anaelekea wapi. Unaona maneno hiyo, maneno ndio hiyo. Asante Mr. Speaker.